Kwa majina mimi naitwa Mwalimu MerysinaNgowi, ni afisa utamaduni manispaa ya Iringa, lakini ninaongea kama balozi wa hiari wa kupambana na kutokomeza ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Ninapenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na timu yake nzima ya serikali ya awamu ya tano chini ya Chama cha Mapinduzi kwa kuja na sera ambayo moja kwa moja inagusa masuala ya ukatili. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba watoto wengi wanaofanyiwa ukatili wanafanyiwa katika majumba, sehemu ambazo wanaishi na kwenye jamii. Sasa serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. Magufuli imekuja na sera ya elimu bila malipo ambayo imewezesha wanafunzi wengi wa familia za kimaskini, familia ambazo hazijiwezi kuweza kupata fursa hii ambayo imewawezesha kupata nafasi ya kupata elimu katika elimu ya Tanzania. Kwa hiyo fursa hii ya elimu bila malipo imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kupambana na hili janga la ukatili. Kwa hiyo niseme tu kwamba jamii inapaswa kujua kwamba serikali ya awamu ya tano imeweza kupambana kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba watoto hawa hawafanyiwi ukatili ambao unaendelea katika jamii yetu, lakini katika maeneo yetu ya nyumbani. Kwa hiyo niipongeze serikali ya awamu ya tano, lakini nitake kutoa rai kwa jamii nzima kwamba ukatili bado unaendelea katika jamii zetu, ukatili unafanyika. Na niseme kama balozi wa hiari wa kupambana na ukatili, kunayo sababu ya kuweza kuona jamii tunachukua hatua gani. Jamii inapaswa sasa kurudi kule tulikotoka, kwa maana ya malezi jumuishi. Ninaposema malezi jumuishi ninamaanisha kwamba jamii inapaswa irudi kule tulikotoka. Wanasema kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Jamii nzima imlinde mtoto, awe wa kike wa kiume, popote ambako anakutana naye, aone ana kila sababu ya kumsaidia yule mtoto aweze kuzifikia ndoto zake. Hii nadhani itaweza kusaidia serikali kwa upande mmoja imefanya, lakini jamii kama jamii, mzazi kama mzazi, dada, kaka, mjomba, binamu, watumishi wa Mungu, jamii yote kwa ujumla wake tunapaswa basi turudi kwenye malezi jumuishi. Mtoto wa mwenzako ni wa kwako, mshike mkono aweze kutembea na mwisho wa siku aweze kuzifikia ndoto zake. Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuongea katika hotuba zake mbalimbali. Njia rahisi ya kuwapatia pesa wananchi hasa maskini ni kuwaelimisha watoto wao kwa kuwapa elimu bora. Vile vile hayati Nelson Mandela ambaye alikuwa ni rais wa Afrika Kusini aliwahi kusema, elimu ni silaha pekee kuliko zote unayoweza kuitumia kubadilisha maisha. Viongozi hawa na wengine ambao wameweza kuongelea masuala ya elimu ni jambo ambalo kama mwanafunzi wa Kitanzania unapaswa kufikiri na kuchukulia hatua. Niwaombe wanafunzi wote wa Kitanzania ambao wananufaika na elimu ya Tanzania inayoendelea kupitia serikali ya awamu ya tano chini ya sera ya elimu bila malipo. Nafasi hii ni adhimu, nafasi hii ni ya kipekee na yamkini inaweza isijirudie. Niwaombe muweze kuitumia kwa ufasaha, muweze kuitumia kwa faida yenu, lakini kwa faida ya taifa letu la Tanzania. Hili ni deni wanafunzi, mnalo deni kubwa kwa taifa letu la Tanzania. Deni hili mnapaswa kulilipa kwa kuhakikisha kwamba mnaitendea haki elimu hii mnayoipata, lakini hasa mnaitendea haki kwa kufaulu vizuri. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmelipa deni hili ambalo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawakopesha. Niwaombe sana, vishawishi ni vingi, gharama ya kupata elimu ni kubwa sana kuliko mnavyoweza kufikiri. Chukua hatua, hakikisha kwamba unatumia muda wako mwingi kwa ajili ya kusoma kwa bidii ili uweze kuwa chachu kwa taifa lako la Tanzania, lakini kwa jamii yako na maisha yako kwa ujumla.
Vipi kama angekuwa wako, ila desturi tamaduni gani loko hizi? Yeah, wa mwenzi.